Ni siku nyingine tena ambapo tutaongelea tiba ya vidonda vya tumbo. Hili ni tatizo ambalo sasa hivi limekuwa sugu, sio kwa watoto, sio kwa watu wazima, na changamoto ya dawa nyingi za vidonda vya tumbo zimekuwa zina madini ya zinki, ndio maana watu wamekuwa wakitumia wanapata matokeo ya muda mfupi, lakini baadaye tatizo hurudi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu zinakosa yale madini ya zinki, ambayo madini ya zinki yanaenda kukausha kabisa vile vidonda ambavyo tayari vinakuwa tumboni. Tukiongelea vidonda vya tumbo, ni moja kwa moja kuna vidonda kwenye utumbo au kwenye kuta za tumbo. Kwa hiyo ukitumia dawa ambayo ina madini ya zinki, ni kwamba vile vidonda havitaenda kukausha, haitaenda kukaushwa moja kwa moja. Lakini vidonda vya tumbo vimekuwa na dalili baadhi. Hatutaongelea dalili, tutajikita sana kwenye suluhisho, lakini kuna kichefuchefu, kuna kupoteza hamu ya kula, kuna tumbo kuwaka moto, tumbo kunguruma, gesi nyingi, kiungulia kikali, kucheua, kupoteza fahamu, wengine weza kuzimia pia, lakini kukosa choo na kupata choo kigumu, kuumwa mgongo, kiuno, mbavu na vitu vingine. Hizo ni dalili baadhi za vidonda vya tumbo. Lakini nipende kukushauri wewe ndugu mfuatiliaji wetu wa chaneli hii ni kwamba kama una tatizo la vidonda vya tumbo na kama una tatizo la acid reflux, basi tafuta mmea mmoja unaitwa mmea wa mziwaziwa. Mmea wa mziwaziwa, mimi naofahamu kwa jina hilo, utauona kwa picha hapo chini. Utang'oa huo mmea pamoja na mizizi yake, uoshe vizuri, kisha uponde ponde. Baada ya hapo, weka kwenye maji na uchemshe mpaka ibadilike rangi iwe kama chai. Kisha utaiacha ipoe na utakuwa unakunywa kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 utaendelea utaleta mrejesho ili tuweze kuona umefikia wapi. Lakini ni kwamba dawa hii isitumike kwa mama mjamzito. Mama mjamzito, naomba usiweze kuitumia dawa hii, ni hatari sana. Lakini pia mziwaziwa unaweza ukatibu UTI, ukatibu fangasi, ukatibu chango, na kwa wenye shida ya macho tutatoa somo itakuwaje uweze kuitumia ukiwa na changamoto ya macho. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, lakini zidi kufuatilia chaneli yetu ili uweze kupata na masomo mengine ya afya na dondoo nyingine kila siku. Asanteni.